Hey, it's 10 grand.
Yes, kutoka Konde Gang ama Konde Music Worldwide tunao video ya Ibraah Jipinde. Hii ni video review ya Jipinde by Ibraah na mimi ni Mr. MRFICA, Mr. Africa Bonavisha Production. Karibu.
Seisan, lock, and
Yes, uhali gani hapo ulipo? Karibu katika video review nyingine kutoka hapa Bonavisha Production, na katika video review ya leo naomba tuanzie hapa.
Mama unainama, nyosha mgongo kidogo. Kama unainuka mama, unachutama, nyosha mgongo kidogo.
Huo ulikuwa upishi wa ngoma hii ya Jipinde by Ibraah, na unayemwona pembeni hapo ni producer B-Boy Beats. Kuna msemo wa Kiswahili unasema wakati wa Mungu ndo wakati sahihi siku zote. Ngoma hii ya Ibraah imeweka rekodi nyingi sana, huenda tofauti na mategemeo ya wale ambao walikuwa hawaamini katika kipaji cha Ibraah. Sasa kwa hiki kilichotokea kwa Ibraah na ngoma yake ya Jipinde, kwa nini tusiverify maneno ya Teacher Konde Harmonize Jeshi Mkuu mwenyewe aliyoimba katika ngoma yake ya Jeshi? Hebu tujikumbushe kidogo.
Na siku hizi hata simbi sana, acha washindane na Ibraah.
Na ni kweli acha washindane na Ibraah kwa sababu Ibraah anazidi kukua kimuziki siku hadi siku. Sasa video ya Jipinde by Ibraah ina mambo kadhaa ya kuongelea na mambo hayo yatakuwa kama ifuatavyo. Tuanze na video attraction. Video ya Jipinde by Ibraah ina jumla ya seti 4 zenye kuvutia. Sasa kama hujatambua tu, Jipinde ni moja kati ya video ambayo Ibraah amependeza sana tofauti na video zake zilizowahi kutangulia. Siri ya kupendeza kwake katika video hii ni uchaguzi wa mavazi sahihi waliomvisha katika video nzima. Kati ya seti 4 zilizotumika ndani ya video, seti tatu zote Ibraah amevaa suti. Sasa sijui kama uligundua hilo. Kuna suti ya pink, amevaa suti ya red and black na mwisho kabisa kamalizia na suti ya full black. Suti zimempendeza na zimemtoa sana Ibraah ndani ya video hii. Pongezi kwa stylist aliyehusika katika video hii. Tukija kwenye upande wa seti zilizotumika ndani ya video hii ya Jipinde, zote ni kali na zinavutia mwanzo mwisho. Baadhi ya seti zilizotumika kwenye video ya Jipinde zina ideas ambazo tushaziona katika video zingine, kama hii ya meza ya chakula, kitu ambacho sio big deal kihivyo kwa sababu ubunifu pia umefanyika. Nimependa sana nilipokutana na seti ambayo sijawahi iona kwenye video zingine hapa Bongo. Mnaweza kuniambia nyie mmeiona katika video gani kama nimekosea. Seti ninayoongelea hapa ni hii seti ya gari kuingizwa katika mto. Nimependa sana angle director aliyotumia kushoot performance ya Ibraah kwenye set na idea nzima kiujumla. Uzuri wa set unajieleza wenyewe, hauhitaji maneno mengi sana. Sasa sikia, binafsi naweza kusema set ilo stand out zaidi ndani ya video ni hii ya kwanza kwenye meza ya chakula yenye rangi rangi za pinki. Nimejaribu kusoma comments na mashabiki wengi wameipenda sana seti hii, japokuwa kuna mapungufu machache katika seti hiyo ambayo hujayatambua na tutatizama sekunde chache zijazo. Endelea kutazama video review hii. Tuhamie kwenye video on screen. Video ya Jipinde by Ibraah ni maana halisi ya short and sweet, yani fupi alafu tamu, kwa sababu ina dakika 2 na sekunde 40 tu, kitu ambacho kinaleta ugumu sana katika kuonesha mapungufu yaliyomo ndani ya video. Niliona katika Instagram Baba Levo alijaribu kuikosoa video hii na akashindwa, akaishia kusema kwamba video vixen alikuwa ni wa bure kwa sababu anazozifahamu yeye. Kwa upande wangu ningependa utambue kwamba ni music videos chache sana ambazo huenda bila kuungaunga, usipoazima miwani utaomba t-shirt kama sio kiatu au saa. Kwenye video ya Jipinde, Ibraah ametumia mkongojo ambao mapema mwaka huu Harmonize alionekana nao katika moja ya mitoko yake kama unavyojionea hapo. Inawezekana pia kwamba mkongojo huu aliotumia Ibraah ndani ya video ya Jipinde ni tofauti na aliokuwa nao Harmonize katika moja ya mitoko yake, lakini chances ni chache sana kwa sababu nachoamini mimi mkongojo huu ndio ule ule aliokuwa nao Harmonize, kitu ambacho sio dhambi. Hii imekaaje kwa upande wako? Na imani utakuwa na kitu cha kusema juu ya swala hili hapo chini kwenye comments. Jambo lingine ni seti ya meza ya chakula nilokutajia hapo mwanzo. Kwenye seti hii kuna viti viwili tu, cha Ibraah pamoja na cha video vixen. Alafu chakula kilichopo ni keki pamoja na juisi pekee. It's fine kwa sababu viti ni viwili tu kwa ajili ya watu wawili. Lakini ukitazama mezani sahani zipo zaidi ya mbili, nimeshangaa kidogo. Sio hilo tu, kwenye vijiko na uma ndo nimeshtuka zaidi. Hebu tujaribu kuhesabu vijiko na uma vilivyopo. Kuna vijiko 1, 2, 3, 4. Ase kujaribu kuhesabu kwa haraka haraka vinafika vijiko na uma kama 16 hivi. Sasa swali langu la msingi hapo ninalouliza ni kwamba vyote hivyo vilikuwa vya nini, wakati tunajua chakula kilichopo ni keki pekee na watu waliopo ni wawili tu, Ibraah pamoja na video vixen. Nadhani kuna umakini ulipungua kidogo hapo kwa director na aliyeandaa seti hii. Kiujumla video ni safi sana. Pongezi kwa director Chris na Redshot Production kwa video kali. Mashabiki wengi wameipenda video hii. Tambua ya kwamba channel hii ina dina music video reviews, so ili ufuatilie mfululizo wa video zetu bila kukosa, hakikisha una subscribe ili usikose kazi zetu kila Jumapili. Shukran sana kwa kutazama hii. Naomba tukutane katika video review nyingine. Mimi ni Mr. MRFICA, Mr. Africa Bonavisha Production. Ciao.